Jina naitwa Veronica au Mama Venus. Mimi nimetokea mkoa wa Dodoma vijijini, kijiji cha Embaemba.
Embaemba huko.
Ndiyo.
Karibu.
Mwaka 2019 nilifika hapa nikiwa na tatizo la kutopata mtoto.
Amen.
Tangu nimeolewa nilikuwa nikihangaika na tumbo la uzazi lilikuwa linanisumbua. Nimehangaika kwa madaktari bingwa hapo DCMC, wamenitibu mwaka mzima lakini sikufanikiwa. Nikarudi nyumbani nikawa nimekata tamaa kabisa ya kupata mtoto. Lakini siku moja kuna dada mmoja aliniambia kwamba kuna mchungaji yuko Dodoma,
Huko huko Embaemba ndo amekwambia.
ndiyo anafanya huduma ya maombi. Basi nikatoka kule nikaja, ilikuwa siku ya Jumamosi.
Ukatoka Embaemba ukafunga safari.
Ndiyo. Lakini wakati huo ndani ya moyo wangu nilikuwa nimepoteza kabisa matumaini ya kupata mtoto, kwa sababu madaktari bingwa walisema kwamba tumekutibu lakini hatujaona shida yoyote.
Ulikuwa umekaa muda gani haujapata mtoto?
Tangu nimeolewa ilikuwa ni miaka 4.
Miaka 4 kwenye ndoa hujapata mtoto.
Ndiyo,
Hakuna hata mimba ya ku.
hakuna. Na baada ya hapo nilipofika hapa, yule mwenyeji wangu ambaye nilifikia akaniambia kwamba twende kwenye kipindi cha maombi, ilikuwa siku ya Jumamosi, tukitoka hapo tutaonana na mtumishi. Nilipofika hapa kwenye kipindi cha maombi, mtumishi alivyoingia akanishika mkono akanileta mbele, akaniambia kwamba mbona naona una shida ya uzazi, kabla sijamueleza kitu chochote. Nikamwambia ndio.
Mungu akawa ameshaona shida yako ni nini.
Ndio. Akaniambia kuwa naona umezunguka sana kwa madaktari bingwa na haujapata mafanikio yoyote. Nikamwambia ndio, na nimekata tamaa, sijui kama nitakuja kupata mtoto kwa sababu nilifanyiwa ile operation ya mirija. Na baada ya hapo akaniambia kwamba kuanzia leo huu mwaka 2019 hautapita, lazima utashika mimba. Basi akaniambia hautapita, lazima utashika mimba.
Mwaka wa 2019 utashika mimba.
Basi nikarudi nyumbani nikiwa na imani kwamba Mungu atatenda. Na kweli ule mwaka 2019 haukupita, nikashika ujauzito.
Makofi mengi sana kwa Yesu. Amen.
Lakini pia nilipopata ujauzito nilipata changamoto ndani ya mwezi mmoja, mimba ikawa inasumbua. Ilivyokuwa inasumbua, nikaenda hospitali nikapatiwa dawa, lakini ile tatizo halikuisha. Tukatoka tukaja Benjamini, mimi na mume wangu na wifi yangu,
Hapo una mimba ya mwezi mmoja.
ya mwezi mmoja. Nilipofika Benjamini, baada ya kufanyiwa vipimo na daktari bingwa, akaniambia hivi, aliyekuambia una ujauzito nani? Hauna ujauzito, ile una uvimbe kwenye kizazi.
Huyo daktari anakwambia kwamba hauna mimba wala nini, ni uvimbe tu.
Ndio. Ndio. Na baada ya hapo akanipa dawa za uvimbe za siku 14. Wakati natoka mume wangu akaniambia kwamba chukua maji ili umeze hizi dawa. Wifi yangu akaniambia kwamba muache, akifika nyumbani atameza hizo dawa. Basi tukarudi mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia mume wangu, mimi siwezi kumeza hizi dawa, kama kufa acha nife na huo uvimbe. Lakini mimi ninachoamini kwa nina ujauzito.
Manake umejenga imani kwamba mtumishi amesema, na kama Mungu ameliona hizi mimba imeingia, hamna cha uvimbe, ukakataa kumeza dawa.
Ndiyo. Nikakataa, nikampigia mtumishi. Nilipompigia simu nikamwelekeza. Akaniambia hivi, shika maji niyaombee. Nikachukua maji nikiwa nyumbani huko kijijini. Akayaombea maji, nikanywa yale maji. Basi kuna daktari mmoja wa hospitali ya wilayani kwetu tukampigia simu, akasema kwamba usimeze hizo dawa, subiri baada ya wiki 2 alafu uje upime tena. Nikakaa baada ya wiki 2 zile siku 14 ambazo niliambiwa nimeze dawa sikumeza. Nikaenda hospitali, kwenda hospitali kupima, wakaniambia kwamba mbona una ujauzito wa miezi 2.
Jesus, hallelujah. Haijalishi una ripoti inasema kitu gani, haijalishi ripoti ya madaktari imekwambia haiwezekani. Hallelujah. Amen. Leo Mungu anakuja kuandika inawezekana. Hallelujah. Hallelujah. Wakakuta una mimba ya miezi 2.
Ndio, akakuta na mimba miezi 2. Basi nikarudi nyumbani, nikaendelea kupima ule ujauzito na ile hali ilikuwa inanisumbua ikakata.
Amen. Hallelujah. Mtoto tumemwona mtoto mzuri mwenye afya. Unasema nini kuhusu kanisa? Unawaambia nini?
Nawaambia watumishi wa Mungu msikate tamaa.
Amen.
Na wapo watumishi ambao wameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuhudumia watu ambao wamekata tamaa.
Amen.
Kwa hiyo moyo na imani kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Lakini pia na ushuhuda mwingine, mwaka huu mwezi wa 4 kuna mdogo wangu alikuwa form 6, Ghafla macho akawa haoni. Na wakati huo macho yalipofifia alikuwa amebakiza wiki 3 kwa ajili ya kabla ya kufanya mtihani wa form 6. Nikampigia mchungaji simu, nikamwelekeza, akasema mpatie namba yangu. Nikampatia mdogo wangu namba ya mchungaji. Akamfanyia maombi akiwa shuleni. Alipomfanyia maombi tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Siku 2 kabla ya mtihani Mungu akamsaidia akaona na akafanya mtihani wa taifa form 6 na matokeo yametoka juzi, amefaulu, amepata 2 ya 11.
Makofi mengi sana kwa Yesu.